Karibu sana mwanafamilia wa Bongo Touch. Mbele yako hapo unamtizama Mr. Pimbi, mmoja kati ya watu wa fakti, na moja kati ya vitu ambavyo tunataka tuzungumze naye ni kuhusiana na maoni yake kwa kile ambacho kimetokea kwa Anjella kuondoka. Unajua watu wengi wanajiuliza kile ambacho Harmonize alikifanya ni sahihi kwa kuachana na Anjella kwa namna ile ambayo aliamua kuachana nayo, au kuna kitu gani haswa ambacho alitakiwa kukifanya zaidi ili kubakisha heshima yake, kwa sababu kuna watu wengine wanazungumza as if kama amekosea sana namna ambavyo aliweza kuachana na Anjella. Nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Mwanafamilia wa Bongo Touch, lakini pia kutufollow kwenye Instagram yetu as a Bongo Touch. I go by the name JS. Mr. Pimbi, kwema?
I go by the name Mr. Pimbi.
Harmonize kuachana na Anjella, kwa upande wako kwa sasa Harmonize kwenye record label yake ya Konde Gang ana msanii mmoja tu ambaye ni IBRAAH. Kwa upande wako wewe, maoni yako ni yapi? Ni hasi ama chanya?
Nadhani kwa upande wangu mimi sijafurahishwa na pande zote mbili. Kwa maana kwamba Harmonize ana makosa yake, lakini pia Anjella ana makosa yake. Yaani kila pande kuna makosa. Yeah. Lakini all in all mimi naweza nikamvisha zigo la lawama kubwa Harmonize kwa sababu yeye ni mkubwa. Unapokuwa mkubwa, tafsiri ni kwamba busara inabidi itumike zaidi. Hata kama mdogo amekosea, wewe utumie busara namna gani ya kuweka naye sawa na sio kutumia uhuni. Yeah.
Sawa. Tunaona namna ambavyo lebo inamlea msanii mpaka afikie mafanikio ambayo hata akiondoka anaweza akajiendeleza. Tunaona namna ambavyo pia hata haya makampuni ambayo yanatafuta vipaji yanatafuta namna ya kuwawezesha hawa wasanii ili kuendelea kufanya vizuri. Namna ambayo Harmonize ameamua kuachana na Anjella kipindi ambacho bado Watanzania hawajampokea kwa kiasi hiko kikubwa, ingawa jina lake wanalifahamu, lakini yale mafanikio ambayo Watanzania wengi na mashabiki wengi wanatamani kuyaona kwa Anjella bado. Ni sahihi, ulikuwa ni muda sahihi kwa Harmonize kuweza kukubali kuachana na Anjella?
Hapana, haukuwa muda sahihi kwa Anjella, lakini pia haukuwa muda sahihi kwa Hamo. Ukimwangalia Anjella huwezi kumwandalia show sehemu yoyote, huwezi, yani show ya peke yake. So tafsiri kama msanii hawezi kuwa hajafikia ile level ya kufanya show ya peke yake, tafsiri ni kwamba bado hajakuwa, bado ni msanii ambaye anajikongoja, na actually Anjella bado ni msanii ambaye anajikongoja, so alistahili kuendelea kuwepo pale Konde Gang ili aweze aongeze ujuzi, aongeze ubunifu, azidi kuongeza wigo wa kazi yake. Kwa hiyo imekuwa ni mapema sana, na binafsi naona anguko kubwa sana kwa Anjella. Naona anguko kubwa sana kwa Anjella na makosa, tunaanza kwa makosa ya Anjella, sawa. Anjella kosa alilofanya, sawa, ni kuwa anafanya mawasiliano na watu ambao wako against na Harmonize. Hicho ni kitu kibaya. Hata mimi Mr. Pimbi nisingeweza kuvumilia. Yaani na maadui zangu, wewe unafanya mawasiliano na maadui zangu. Kuna vitu ulikuwa unamsikia Mwijaku anaongea kabisa public, wewe sijui nini, ambavyo vinaashiria kabisa kuna uwezekano mkubwa ana mawasiliano na Anjella. Umeelewa? Na kama hana mawasiliano na Anjella, basi kuna uwezekano mkubwa ana mawasiliano na mtu ambaye yupo karibu na Anjella. So ile haina afya kwa Harmonize, kwa sababu tukumbuke Mwijaku anafanya kazi na Diamondplatnumz. Na Diamondplatnumz ni mtu ambaye yeye na Hamo ni mahasimu, yani hawapiki chungu kimoja. Sasa Hamo hawezi kujisikia furaha akiona kuna baadhi ya vitu vya Anjella vinakuwa viko nje, umeelewa? Tena vinamfikia Mwijaku, vitu vingine vinaenda vinavuja, sauti zile umezisikia zinavuja. Sasa ile sio picha nzuri, sio picha nzuri. Kwa hiyo ukiangalia unaweza usimhukumu Harmonize kwa kuterminate mkataba na Anjella. Unaona kabisa kwamba huyu Anjella baadaye anaweza akaambiwa nenda kachunguze ana project gani, hebu fuatilia anafanya nini. Ikawa ni rahisi sana kwa Anjella kupenyeza maandalizi ya ama project za Harmonize ama kitu chochote cha Harmonize. So ile hata ningekuwa ni mimi ningekuwa na pressure kubwa sana, na huenda hata mimi ningemtimua, japo mimi ningechukua nafasi ya kumpa likizo kidogo. Sasa tunakuja kwa hayo ni makosa ya Anjella, sawa. Tunakuja kwa Hamo. Hamo makosa yake ni kwamba kwanza alimwahidi yule bidada kwamba nitakupeleka India, na sio kumwahidi yule dada tu, aliahidi mbele ya Watanzania.
Kwamba nakupeleka India na hivi na hivi na nitahakikisha unafikisha ndoto zako. Sasa zile sio ndoto za Anjella. Ndiyo ana makosa, tunachukulia labda kuna maneno anaongea, kuna vitu anaongea. Wewe umechukua hatua gani? Sababu mtoto wako unaposikia ana date na mtoto wa jirani, huwezi ukakurupuka from nowhere eti toka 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 kalale huko, hapana. Lazima utamwita mtoto wako, utaanza kumwelimisha, utamkanya na vitu kama hivyo. So nilitegemea kusikia Hamo ameshafanya kumkanya Anjella mara kadhaa, ama kumpa hata likizo kwamba bana, kuna hiki na hiki na hiki umefanya ni makosa, kuna vitu una provoke vinaenda mtandaoni na nini, unakosea, brand yangu ni kubwa na vitu kama hivyo, lakini wewe mwenyewe unajaribia career yako. Hebu kaa likizo kwanza, jirekebisha afu urudi. So nili expect kitu kama hicho kwa busara. Yeye Hamo ni mtu mkubwa, so naye amekosa busara, amekosa hekima, naye amekurupuka moja kwa moja kaenda kumfukuza Anjella kwenye mitandao ya kijamii. That's very big mistake. Unaona ile statement aliyotoa ya Killy pamoja na Cheed, very professional. Yani very very professional. Nilipenda ile kwa sababu iliweka wazi na inaonyesha kabisa huyu ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye yuko professional, yani anafanya kazi kwa kufuata protocol. Sasa hapa Hamo anatudhihirishia kwamba yeye ni muhuni muhuni. So unaelewa? So amemwacha kwenye system mbaya. Huwezi ukaandika tu kale kama kuna mtu anaweza kamsaidia, sio amsaidie, sio hivi na hivi na hivi, something like that. Hupasi kuandika hivyo. Tunatakiwa tuone release letter. Tunatakiwa tuone barua ambayo inamruhusu, inazungumzia kuvunjika kwa mkataba baina yako wewe na Anjella. Ile ndio itatoa go ahead kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na Anjella. Hata ukiandika me I can call message. Ukiandika message kama ile, hata mimi kama nina dhamira ya kufanya kazi na Anjella siwezi. Ile ni message, sio barua. Yeah.
Harmonize wakati anaanzisha lebo yake ya Konde Gang ilianza kwa kasi kubwa sana. IBRAAH, tukamuona Anjella, baadaye Killy, Cheed, lakini hapo katikati aliingia Country Boy. Sasa hivi tunaona pia wanashuka. Tathmini yako kwa record label, sio tu label, kwa jina la Harmonize, kwa sababu wengi hawazungumzii Konde Gang, wanamzungumzia Harmonize kama ni anashuka au anaharibu kitu fulani, kwa sababu hawa wasanii namna ambavyo wanaondoka hawamsemi vizuri. Kuanzia Country Boy aliondoka akazungumza maneno ambayo yanaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo sio vizuri.
Huwezi kukwepa kuzungumzwa vibaya. Yaani huwezi kukwepa kwamba Anjella, IBRAAH, Sweet Country Boy, Chili watoke wazungumze vizuri. Hata kama umefanya mema kiasi gani, lazima mtu atazungumza mabaya. Ukianzia hata kwa Ichibaba aliyeondoka, alikuwa pale amezungumza mabaya, lakini mbona ametendewa wema? Ile brand imekuwa pale kwa sababu ya Harmonize. Diamondplatnumz amemuona kwa sababu ya Harmonize. Alikuwa Mwanza huko mkulima, analima, anavua samaki. Si unanielewa? Sasa siku zote mtu anavyoondoka, binadamu huwa tuna tabia ya kuangalia, ya kubeba yale mabaya, alafu yale mazuri tunayaacha na kuzungumza yale mabaya. Mimi sitaki kuamini kwamba Harmonize hana mema kwa Country Boy. Mimi sitaki kuamini kwamba Harmonize hana mema kwa Anjella, kwa Killy na Cheed. Anayo. Lakini naamini mabaya yapo. Mabaya alionayo nadhani Hamo hajajidhatiti kwenye uwekezaji wa lebo. Amini kuwa na wasanii. Unajua kujiwekeza kuwa na lebo ya wasanii sio tu una hela mfukoni, hapana. Sio tu eti wewe una exposure, watu wanakusikiliza, chochote unachokifanya watu wanakusupport, basi na wewe unaweza ukamleta msanii ukamsupport. No. Kumleta msanii, kumfanya awe msanii, kumleta mtu, kumfanya awe msanii wa Tanzania wampende, it's a stage by stage. Ukiruka stage hata moja, failure. Hata uwekeze mabilioni na mabilioni, lazima uanguke, hawawezi kufanikiwa. So mimi ninachokiona kwa Hamo, nadhani mipango thabiti kwa ajili ya lebo hana, na kipawa kile cha kusimamia wasanii hana. Ndio vitu ambavyo unavyoviona. Hana hicho kipawa cha kusimamia wasanii, hana strategic plan za wasanii, fit na zile hana. Unaweza ukasema, unasemaje hana, ametoka WCB kule, ameona zile mbinu kila kitu. Hapana.
Tunaingia darasani tuko 100, darasa hilo moja, anayepata 100 yuko mmoja, na wote tunahudhuria sawa darasani, na kuna mwingine anakula zero. Na yule anayekula zero sio kwamba hamsikilizi mwalimu, anamsikiliza vizuri na anaelewa. Tatizo linakuja kwenye utendaji. Kwa hiyo Hamo anza kaa amepitia WCB, amepata baadhi ya hivi vitu, namna ya kusimamia wasanii, mipango ile, mikakati, lakini kutoka pale na wewe kwenda kuimplement sasa, wewe kulifanyia kazi sasa, wewe kama wewe ni kitu kingine na ni kipaji hicho. So mi naona failure ya Harmonize iko hapo.
Ni maoni yangu, unaweza ukanipa maoni yako pia. Harmonize alikuwa sahihi kuwaondoa hawa wasanii na alikuwa amekosea kuwasign hawa wasanii kwa sababu yeye pia yupo kwenye competition ambayo anataka kufika kwenye level fulani. Kuwapunguza hawa wasanii na kubaki na msanii mmoja ni sahihi kwake kwa ajili ya maendeleo yake.
Kwa ajili yake yeye binafsi ni sahihi, lakini binafsi naona njia ya kuachana na wasanii wake imekuwa sio njia nzuri, sio, unanielewa? Nili expect kama alivyofanya announcement, sawa, akae atangaze tu vizuri, yani in very polite way, very professional. Jamani, mimi mwanamuziki wenu Harmonize, nilimsaini huyu na huyu na nilikuja kwenu kwenye media nikazungumza nikamsaini. Leo nimekuja tena kwenye media kuzungumza kwamba fulani na fulani na fulani hatupo naye tena. Umeelewa? Watu wanaweza wakaanza kusema wewe Pimbi unaongea vitu gani? Mbona Diamondplatnumz kaachana na huyu na huyu? Mbona hajaachana in good way? No. Yaani Diamond anavyoachana na wasanii wake sio ufunguo wa mwingine naye anavyoachana na wasanii wake asiachane in peace way. Yaani hata msanii akienda kukuongelea vibaya, tayari wewe umeshaita press, umekaa na waandishi wa habari, umezungumza vizuri kabisa, umewafafanulia Watanzania kwa nini huyu msanii umeweza kuachana naye. Si unanielewa? Unaweza ukaficha baadhi ya vitu kwa ajili ya kulinda kipaji cha msanii kama kuna mabaya sana aliyoyafanya, lakini watu wanachokitaka ni ile statement yako wewe kwamba nimeachana naye na sina ubaya na sina tatizo lolote lile. Nadhani Hamo kama angefanya hivi angekuwa ameonyesha utofauti wa kipekee na angekuwa amefanya kitu ambacho ungekuwa ni mfano bora kwa watu wengine ambao wana lebo na vitu vingine, sababu unapomsaini msanii unaita press, unatangaza. Why? Unapo terminate naye mkataba usiite press ukatangaza. Why not? Ita press, zungumza, jamani, tumeshindwana naye, kuna moja mbili tatu, msanii ndo ameomba kuvunja mkataba au mimi ndo nimevunja mkataba, kuna vitu sijaridhishwa navyo. Hatuhitaji uanze kutuorozeshea, no, sijaridhishwa na utendaji wake wa kazi, kampuni inaona hainufaiki naye, kuna sababu yani very good, very professional.
Unaona kuna nafasi ya Harmonize labda kuchukua tena wasanii wengine kwa sababu hiyo ni lebo na lebo mara nyingi tunaona inaongeza wasanii kila leo kukicha. Nafasi ya Harmonize kuongeza wasanii kwenye record label ya Konde Gang bado unaiona?
Hapana, sioni. Naiona baada ya miaka 5, 4, 3. Lakini kwa sasa kwanza aweke mizizi yake, aoteshe mizizi. Unajua Diamondplatnumz hakukurupuka, sio Diamond tu. Wakina Don Jazzy wote wa Nigeria wale hawakukurupuka kuwa na lebo. Waliotesha mizizi yao, walitengeneza connection, walihakikisha wana misuli ya kutosha kifedha, walihakikisha njia zote za fitina wanazijua, and then wakaanzisha lebo. Amekuja Mbosso, wakati anakuja Mbosso media zilikuwa zimesusa kupiga nyimbo za Wasafi, lakini Mbosso kaenda mjini. Kwa nini kaenda mjini? Tafsiri ni kwamba Diamondplatnumz alijipanga, aliweka mikakati yake, sio, unanielewa? So Hamo naye ajipange, asikurupuke. Kwanza awe na, unajua watu hawajui ukweli. Hamo sio kwamba ana fedha, ana fedha za kunizidi mimi na wewe, ana fedha za kubadilisha mboga, ana fedha za kubadilisha hivi vigari vidogo vidogo, lakini hana fedha kivile kama watu na jamii mtaani inavyomchukulia. Hana. Tunaelewa? So kama hana fedha asilazimishe kufanya kitu ambacho hana uwezo nacho. Baki na Ibra huyo huyo. Kwa maanaye, si umeelewa? Sometimes hata Ibra alipaswa kuachana naye. Kwangu mimi Kwa usalama wa safari yake ilibidi aachane na Ibraah, abaki yeye kama yeye, asiwe na stress ya kutaka kumsukuma msanii aende. Unajua kiukweli Hamo International ame drop. Yaani ukizungumzia kufanya vizuri kimataifa, Hamo ame drop. Huo ndio ukweli. Sasa ukimwangalia Hamo yeye mwenyewe bado anahitaji tena kujipushi tena kimataifa. Sio, unanielewa? Hajaotesha mizizi ya kutosha. So, kama anahitaji kujipushi, wakati huo huo anatakiwa kumpushi Ibraah. Ndipo ambapo pia ameshindwa kuwapusha hao vijana. Ndipo ambapo ameshindwa kuwapeleka hao vijana mjini kwa muda mrefu. Hakuna msanii kutoka Konde Music Worldwide unaweza ukaniletea hapa ambaye anaweza akasimama akafanya show peke yake, hayupo. Why? Hamo amefeli. Kuna uwezekano vijana wake wamemwangusha kwa asilimia kadhaa, lakini yeye ndo amefeli kwa asilimia kubwa. Do you think ye mwenyewe Hamo, Rayvanny, Lavalava, Zuchu hawajawahi, Mbosso hawajawahi kumwangusha Diamond Platnumz kwa sehemu yoyote ile? Wamemwangusha, lakini still bado ameweza kuwapush na wameenda mjini na wamekuwa wasanii wakubwa na wanamsumbua. Sio kwamba hawamsumbui wote, hata Zuchu anamsumbua Diamond Platnumz, umeelewa? Lakini when it comes to kazi, anahakikisha anafanya kazi yake inavyotakiwa. So Hamo kwenye hili lazima akubali amefeli.
Mr. Pimbi, hiyo inatosha zaidi kwenye lebo hii ya Konde Gang na Harmonize. Tumalize na hii. Ukaribu wako na Rayvanny ushajulikana na watu wamekuwa wakikuona hivyo na sasa hivi wanaelewa unafanya nini na Rayvanny kwa kusupport kile ambacho anakifanya toka umeanza kabla hajakutana na wewe mpaka amekutana na wewe. Tuzungumze basi kwa ufupi kuhusiana na tuzo ambayo Rayvanny ameichukua. Inatoa tafsiri gani kwake, lakini pia inaleta maana gani nyingine kwa mashabiki. Lakini pia tutagusia namna ambavyo Watanzania wameipokea hiyo tuzo na mashabiki, kwa sababu kuna vitu Rayvanny anavifanya vikubwa sana, alafu kama vinakuwa vinapita chini chini hivi havizungumzwi kwa ukubwa zaidi. Tuzungumze kwanza tafsiri ya tuzo ya Rayvanny ambayo aliichukua Dubai.
Kwanza ni tuzo ya kimataifa. Kwa hiyo ni namba moja. Unapotoka nje ya nchi yako, unapokwenda mbali, tena nchi kama ya Dubai, unakwenda kuchukua tuzo, ni heshima kubwa sana, kubwa mno. So nadhani Rayvanny anaendeleza kile kitu ambacho alianzia akiwa yuko Wasafi. Kuchukua tuzo za Afrima, kuchukua tuzo za BET Awards, I mean tuzo ya BET Awards, kuchukua tuzo Nigeria huko Uganda, Ghana, sio Nigeria, sio anaendeleza kile ambacho alikianza tangu akiwa yuko Wasafi. So ni heshima kubwa sana, lakini mimi pia nimepata fursa ya kuzungumza naye. Nimemwambia sasa bosi, inabidi sasa tufanye fujo. Tufanye fujo kwa sababu Watanzania hawataki kuelewa mpaka ufanye fujo. Unafanya makubwa. Nimwambia bosi, now you have to change. Badilika, nataka ufanye fujo. Fanya fujo. Anacheka tu. Bibi, mimi bana uko mimi siwezi. Nimwambia Rayvanny, sasa inabidi uanze kufanya fujo. Usifanye fujo for nothing, hapana. Kwa sababu nataka ujitofautishe na wenzako. Wenzako wanafanya fujo wakiwa hawana kitu chochote mkononi mwao. Mfano umetoka Dubai. Unavofika airport, kile kitengo nikabidhi mimi Mr. Pimbi. Uone balaa lake. So namshukuru Mungu for the first time akanikubalia. Akaniambia tena, alikuwa yuko Dubai, nilikuwa na chat naye, nilikuwa na chat pia na UK boy manager wake. Walikuwa wanatakiwa waje saa 10 usiku. Nikamwambia saa 10 usiku bobu tutaharibu. Inabidi mje mazima kweupe. Kweli nimemwambia yeye Rayvanny pamoja na meneja yake, nikamwambia saa 10 usiku mtaharibu. Sasa umeona vitu kama hivi ndio vitu ambavyo vinamfanya Rayvanny asiwe na fujo. Sababu ukirudi usiku nani yuko aware? Usiku wa saa 10. So nimemwambia bosi, sasa we have to change. No, tafuta mazingira yoyote, njoo kweupe. Kwenye swala la fujo na vitu vingine, leave it to me. Akaniachia. So tulipanga vizuri na mimi nikawa nimefanya maandalizi kabisa ya mapokezi, lakini kwa bahati mbaya ndo likaingia ile tatizo la kitaifa. Lakini brother, I'm telling you, tulikuwa tunafanya balaa moja kubwa pale airport. Yaani mimi binafsi Mr. Pimbi nilikuwa naenda kuisimamisha nchi kwa masaa 24.
Yaani balaa ambayo nilikuwa nataka nimfanyie Rayvanny pale airport, nchi ingesimama kwa masaa 24. Yaani ningeisimamisha Mr. Pimbi, na ninajua ningeisimamisha. Sikulala siku nzima, maandalizi tu ya kumpokea Rayvanny. Siku nzima sijalala. Nahangaika, natoka huku napanda huku, natoka huku napanda huku. So kwa bahati mbaya ndio hiyo. So now namshukuru Mungu, Rayvanny ameanza kupokea ushauri wangu. Before ilikuwa ni ngumu sana nikimwambia kitu, unamwona msana anakuwa mzito. So nashukuru Mungu saizi ukimwambia anasema kweli Pimbi, sawa. So na mimi nakuwa niko proud ukiona unamwambia mtu kitu alafu anakusikiliza, alafu anakupa go ahead kifanye. Before nilikuwa na uwezo wa kumpigia simu Rayvanny bana, kuna 1 2 3 4 5, unamwona anakuwa mzito. Ile pia mimi ilikuwa inaninyima nguvu. Sometimes nakosa hata nguvu ya kumpambania kwa sababu responding yake ilikuwa iko down. So nowadays I'm happy kwa sababu responding imekuwa kubwa, na akiendelea kuwa hivi mimi namwambia yeye akae kimya asiongee, fujo aziache kwangu.
Tumalize, lakini bado kuna nafasi ya kufanya fujo. Hiyo tuzo unajua ni kubwa, afu ndo msanii wa kwanza, umeelewa? Hujapanga plani nyingine baada ya hili tukio?
Plan B ipo. Plan A ilikuwa airport. Hiyo ndio ilikuwa plan A. Sasa baada ile ilikuwa imeanguka, tumepata hili janga la kitaifa. Nina plani. Tutaifanyia pale pale ofisini. Pale pale ofisini, pale pale Next Level Music, pale pale. Kiwezekana mimi nitaita waandishi wa habari wote mtakuja. Bara langu litaanzia pale pale nje pale. Pale. Kwa kuna mipango mingi. Nikianza kuiorozesha saizi watu wataanza kujua kile ambacho kitakwenda kufanyika siku ya usoni hiyo ambayo ndugu yetu atakuwa ameshafika. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wa Tanzania, lakini pia niombe make Bongo Touch inafuatiliwa na watu wengi sana Marekani, Canada, almost dunia nzima. So niwaombe wa Tanzania na ulimwengu mzima, support yenu kwa Vanny Boy ni muhimu kubwa sana. Ni muhimu. Sio kwa sababu mimi Mr. Pimbi nampa support na muongelea, hapana. Kumbukeni ndio msanii ambaye anaweza kwenda nje nchi za watu akakompete na wasanii wakubwa wa nje ya nchi, akachukua tuzo akarudi nayo nyumbani. Umeelewa? Ni heshima kubwa sana. Rayvanny kwenye zile tuzo amekutana na mwigizaji mkubwa sana anaitwa Steven Seagal. Kakutana naye, brother, mimi nina video ambayo we huna na wengine hawana. Steven Seagal anamvuta shati Rayvanny hivi. Yaani Rayvanny kashuka kwenda kuchukua, kashachukua ile tuzo ile. Anateremka kwenda kwa ajili ya kukaa. Steven Seagal brother anamvuta shati Rayvanny. Anamwambia wow, Africa is gifted. Steven Seagal anamwambia Rayvanny Africa is gifted. Hakusema Tanzania. Africa is gifted. Kwa masikio yangu nasikia, nitaivujisha ile video muione. Kwa masikio yangu mtu kama Steven Seagal na ukubwa wake ule anakuambia Africa is gifted. Is gifted because of who? Vanny Boy. Kama mtu mkubwa ule wa Hollywood, mtu mzito anakuambia Africa is gifted. We nani? We nani upinge? So Watanzania mimi nawaomba tumuungeni mkono Rayvanny. Ni mwanamuziki ambaye hana makelele, hana fujo. Yeye anafanya muziki wake mzuri. Yaani actually hicho ndio nachoweza kukisema.
Sawa bwana, Mr. Pimbi kasema yeye atakuwa anapigia kelele Rayvanny. So endelea kufuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram kama Mr. Pimbi, lakini pia kama ni shabiki wa Rayvanny pia unaweza kuonyesha hiyo love kwa kumfollow Mr. Pimbi. Mimi nafikiri hatuna cha ziada.